Ad-darsu sabi ashara, darasa ya 17. At-tabarruju muharramun. At-tabarruj, kutembea uchi kwa lugha nyepesi, eh? At-tabarruju, kutembea uchi, muharramun, ni kwenye kuharamishwa. At-tabarruju, kutembea uchi, muharramun, ni kwenye kuharamishwa. Kisha na tafsiri nini maana at-tabarruj? Wa huwa idharu zinati amama ar-rijal, na hiyo tabarruji hiyo ni kudhihirisha mapambo mbele ya wanaume. Wanaume gani? Wanaume al-ajanib, wanaume kando ambao inafaa kukuoa, ukadhihirisha mapambo kwao, hiyo ni at-tabarruj, haitakiwi hiyo. At-tabarruj, kutembea uchi au kujidhihirisha hali ya kuwa mwanamke yuko uchi, muharramun, ni kwenye kuharamishwa. Nini maana at-tabarruj? Wa huwa idharu zina amama rijal, ni kudhihirisha mapambo mbele ya wanaume ambao wanafaa kumuoa yeye. Hiyo ni at-tabarruj. Ima moja unatembea au umekaa kitako au mondani kwako au kwa jamaa yako, lakini mapambo yako yamedhihiri kwa wanaume ambao wanafaa kukuoa wewe. Hii ni at-tabarruj, inazingatiwa, haifai. Baadhi ya wanachuoni wameeleza maana at-tabarruj, wanasema huwa idharu almar'ati zinataha wa mahasinaha lighairi zawjiha. At-tabarruj ni kudhihirisha mwanamke mapambo yake na uzuri wake kwa asiyekuwa mumewe, akadhihirisha mapambo aliyonayo kwenye mwili wake, akadhihirisha uzuri wake mbele ya wanaume asiyekuwa mumewe. Anaambia hii pia ni atabarruj. Pia akasema baadhi, idharu ma yambaghi satruhu, ni kudhihirisha kile kinachotakiwa kukistiri, min jasadil mar'a, katika mwili wa mwanamke. Kuna vitu atakiwa mwilini mwako uvistiri wewe, wasivione wanaume wengine wasiokuwa maharimu zako, lakini ukaviweka wazi wakaviona watu barabarani au kwingineko ambao wanafaa kukuoa. Hiyo ni atabarruj vile vile, kudhihirisha mapambo mbele ya wanaume kando. Kama tafaaluhu alba'd, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake. Kama tafaaluhu, kama wanavyofanya hilo alba'd, baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wanafanya hivyo bilmakaij. Kwa nini? Kwa kujipaka ma makeup, almakaij, zile makeup zile, walutur, na kujitia uturi, mafuta mazuri, harufu nzuri nzuri, wa ghairiha, na yasiokuwa hayo, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake, wajitia ma makeup, kisha atoka nje ana rangi tofauti kwenye sura yake, hujui kama yeye ni mtu wa buluu au ni mtu wa rangi ya kijani, hujui mweke wapi, rangi zote anazo. Kiangalia jicho lina rangi yake, mashavuni humo kaweka rangi, mdomo una rangi ya peke yake, sijui chini ya kidevu kaweka nao rangi nyingine, na mkute mwanamke ana rangi saba, haeleweki ye ni mtu au jini, hujui mweke fungu gani, kisha atoka nje na makeup hayo. Haitakiwi kama wanaofanya wengi katika wanawake. Walutur, na kujitia manukato, mafuta mazuri, harufu nzuri akatoka nayo, pia hiyo ni atabarruj isiyotakiwa, ni haram, na mengineyo katika mapambo. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, na wala msidhihirishe mapambo kudhihirisha kwa jahilia ya mwanzo. Wala tabarrajna, walikuwa wanaambia wanawake, na wala msidhihirishe mapambo mkatoka pasi na stara, mkatoka uchi bila ya stara ya kisheria. Tabarrujal jahiliyati alula, udhihirishaji wa mapambo wa jahilia ya mwanzo. Msitoke hivyo kama walivyokuwa watu wa jahilia. Jahilia ya mwanzo ni ipi? Baadhi ya wanachuoni Wametofautiana wanachuoni, wametofautiana ni ipi jahilia ya mwanzo. Jahilia ya mwanzo, wapo waliosema jahilia inakusudiwa hapa baina Adam wa Nuh, kuanzia Adam na Nuh watu walikuwa wakitembea kudhihirisha mapambo yao, vitu ambavyo vidhihirishwe ndani wavidhihirisha nje kwa watu. Pia waliosema baina Adam wa Idris, aljahiliyatul ula ni kuanzia Adam na Idris, watu walikuwa wakitembea hivyo, jahiliyatul ula. Wengine wakisema baina Isa wa Muhammad, baina ya Isa kuondoka na Muhammad kabla hajaja mtume, watu walikuwa wakitembea hivi wanadhihirisha mapambo yao. Na wapo walisema katika wanachuoni ni zama za Nabii Ibrahim watu walikuwa wakitembea hivi. Na baadhi ya kauli wakasema ma kabla alislam, kile kipindi ambacho kilikuwa kabla ya kuja Uislamu, wanawake wa jahiliya walikuwa wakiishi katika mazingira haya, wanatoka hali ya kuwa mapambo yao yako nje, utaona kila kitu walichokivaa, msuko wa nywele utaonekana, anadhihirisha kidani chake, mkufu alionao, pengine una nembo ya herufi mkufu wake wa huyo bwana, au ana vipuli, au kaweka kipini, au ana chochote, basi kitadhihirishwa hapo ili wanaume waone, wamwone kwamba yeye ndo yeye. Malaika pia hawezi kumuingia kwa uzuri, wamuhisi hivyo, ajidanganya nafsi yake. Hilo limekatazwa katika Uislamu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Na kwa nini imewekwa alula ya mwanzo? Kwa sababu baadhi wanachoona almutaqaddima, jahilia iliyotangulia, wala haina mukabil kwamba wakati imewekwa ula basi kuna nyingine. La, sio lazima ula kuna nyingine al-ukhra, kama ilivyokuja katika aya wa annahu ahlaka adan al-ula, hakuna adi nyingine. Almuhimu, maelezo kwa wanachuoni yapo mengi. Yaqulu al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imamu Sa'di alipokuwa akisherehesha aya hii anasema ay wala tukthiranna al-khuruja mutajammilati au mutatayibati. Anasema nini maana wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula? Maana yake nini? Maana yake na wala msikithirishe kutoka, mkatoka nje ya majumba yenu ikawa mguu na njia, hueleweki unaishi nje au unaishi ndani, hujulikani umepotea njia au una safari zako, kila muda wewe wapita. Msifanye hivyo. Mutajammilati, hali ya kuwa ni wenye kujiremba, wenye kujifanya wazuri, mmetia urembo kwenye nyuso zenu na miili yenu, msiwe hivyo. Au mutatayibati, au hali ya kuwa ni wenye kujitia manukato, harufu nzuri, msitembee hali ya kuwa mko hivyo. Kaadati ahli aljahiliyati alula, kama ilivyo ada ya ile zama ya jahilia ya mwanzo, watu wa mwanzo huko ambao hawakuwa wanafuata Uislamu walikuwa wanatembea wakidhihirisha mapambo yao. Sasa nyinyi Waislamu msifanye hivyo. Alladhina la ilma indahum wala din, ambao hawana elimu wala dini. Mtu anayetembea uchi hana stara, huyo huyo hana elimu wala hana dini anayoifuata, anaishi kama mnyama. Fakullu hadha, basi yote haya yaliyokatazwa kwenye hii aya, dafu'un lisharri wa asbabihi, ni kwa ajili ya kuiondosha shari na sababu zake. Kutembea kwako waziwazi bila ya kujistiri ni kusababisha shari mbele ya wanaume, kando walio waovu. Ndio maana ukatakiwa ujistiri wewe, usiwe ni kivutio huko nje kwa wanaume. Sasa hawa watu wa jahilia walikuwa wakifanya vipi? Baadhi ya wanachuoni wanataja baadhi ya mambo ambayo wanawake wa jahilia walikuwa wakiyafanya, kama vile Mujahid, qala Mujahidun, mmoja katika wafasiri wa Qur'ani amesema Mujahid rahimahullahu ta'ala, kanatil mar'atu, matendo ya jahilia hayo sasa ambayo nyinyi wanawake wa leo mmekatazwa msiyafanye. Kanatil mar'atu, alikuwa mwanamke, takhruju, anatoka, watamshi, na anatembea, baina yadai rijal, mbele ya wanaume, hana hofu wala uoga wowote, hana wasiwasi. Walipo wanaume na yeye akatiza hapo hapo, Hata kama kuna njia nyingine mbele ya wanaume, ili wamuone, waone uzuri wake, wauone mwili wake, wavutike na mwenendo wake, ule mwendo anaotembea ule, watu wavutike. Anapita mbele ya wanaume. Akasema Mujahid, fadhalika tabarrujul jahiliya, hii ndio tabarruj ya jahiliya iliyokatazwa kwenye aya, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Ndiyo hii mwanamke kutembea mbele ya wanaume, hii ndio tabarrujul jahiliya. Vile vile amesema Qatada rahimahullahu ta'ala, kanat almar'atu fil jahiliya, alikuwa mwanamke katika zama za jahiliya, huko watu walikuwa hawana dini wala hawana tabia nzuri. Mwanamke alikuwa tamshi mishyatan fiha takasurun, alikuwa mwanamke anatembea kwa kutembea ambako ndani yake kuna kujikatakata na kujivunjavunja mwili. Mwanamke alikuwa anatembea mwendo ambao ndani yake kuna kujikata na kujivunja ule mwili wake. Kwa lugha sasa anasema anatembea kwa maringo, mwendo wa kinyonga, mguu uko mbele, mwili uko nyuma, mwili uko mbele, mguu uko nyuma. Yani anajikata vile anavyotembea, ajitikisa mwili wake uonekane, hatembei kawaida. Walikuwa wanawake wa zamani wa jahiliya wanatembea kwa namna hii. Kuna staili maalum ya utembeaji pindo anapopita mbele ya wanaume. Sasa hili wamekatazwa wanawake wa Kiislamu, msiwaige wale wanawake wa jahiliya ambao wanatembea nje mbele ya wanaume kwa kujikata miili yao, staili maalum za kuwavutia wanaume, viungo vyao vionekane na kujitikisa. Msiwe hivyo. Waqala Muqatil, na amesema vile vile Muqatil rahimahullahu ta'ala akielezea hawa wanawake wa jahiliya mliokataza msiwafuate walikuwa wanafanyaje? Anasema watabarruju annaha alkhimaru ala ra'siha wala tashudduhu. Anasema tabarruju maana yake ni ule mtandio ambao anauweka mwanamke juu ya kichwa chake, wala haufungi akaukaza vizuri, hafanyi hivyo. Fayuwari qalaidaha, basi mtandio huo unadhihirisha kidani chake na mkufu wake aliyouvaa kwenye shingo yake, wa unuqaha, na kinadhihirisha mtandio huo unadhihirisha ile shingo yake. Mwanamke anavaa mtandio wake, kijimtandio kijilemba juu kidogo, ambacho mwenyewe anajiona ustadhati, ndo akajihifadhi hapo. Kijimtandio kimeshika mpaka kwenye shingo hapa kimeshuka, lakini hakikazi vizuri, hajakifunga inavyotakiwa. Sehemu kwenye upepo kidogo tu, basi utauona mkufu wake, kidani alichokivaa, utaiona shingo yake ikoje. Mwenyewe anasema ana shingo ya ngamia, ataka kuionyesha mbele ya wanaume, basi anavaa namna ambayo akitembea hivi ile shingo itaonekana na kile kidani na mkufu aliovaa utaonekana na wanaume. Hii pia ni tabarruj, kama ilivyo leo wanawake wengi anavaa kijilemba chake mpaka kwenye shingo hapa, kisha anavaa kidera chake au baibui au hayo mengine anayoyajua, hali ya kuwa sehemu ya kifua chake kinaonekana. Kama ni zipu ya nguo haifikishi juu, aishusha kidogo mpaka kwenye mkato wa maziwa yake pale, atembea hali ya kuwa sehemu ya kifua chake chaonekana, kidani chake kifua kinaonekana. Kama ni kifungo hafungi hadi juu, anaacha sehemu hapa ili kuwavutia wanaume. Ana bidhaa anarandisha kwa watu, anatafuta wateja. Hii ni tabarruj, haitakiwi. Sawa eh? Haya, anasema mtunzi wa fil hadithi, naendelea, na kuna katika hadithi Mtume amesema kullu ainin zaniya, kila jicho ni lenye kuzini. Walmar'atu, na mwanamke, idha sta'tarat, pinde atakapojitia manukato akajitia harufu nzuri, famarrat bilmajlisi, na akapita katika sehemu waliokaa wanaume, fahiya zaniyatu, mwanamke huyo ni mwenye kuzini, ni mzinifu huyo. Kullu ainin zaniya, kila jicho ni lenye kuzini. Kila jicho lina zinaa, inategemea tu anavyolitumia kila jicho. Walmar'atu, na mwanamke, idha sta'tarat, pindi atakapojitia manukato, akajitia uturi, akajitia pafyumu na harufu nzuri, famarrat bilmajlisi, akapita katika sehemu waliokaa wanaume, kwenye sehemu za kukaa wanaume akajipitisha pale na uturi wake na harufu yake nzuri, amevaa kama hajavaa, fahiya zaniyatun, mwanamke huyo ni mzinifu. Kwa ile harufu yake tu ambayo itawagusa wanaume, anahesabika yeye amezini, zania, mwanamke huyo ni mzinifu. Rawahu Abu Dauda bisanadin sahih, hadithi amesimulia Imamu Abu Daud kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Kwa ni haramu kwa mwanamke kudhihirisha mapambo, na katika jumla mapambo na al-utur, mtu kujitia harufu nzuri ni mapambo hayo, kutoka nayo nje wakakusikia harufu yako, wakaipata harufu yako, wanaume kando, unahesabika wewe ni zania, ni mzinifu. Kuna hadithi kama hiyo katika matamshi tofauti, Mtume akasema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, ista'tarat, atakayejitia manukato, harufu nzuri, famarrat ala qaumin, akapita kwa watu, liyajidu rihaha, ili wapate ile harufu yake mwanamke huyo, fahiya zaniyatun, basi mwanamke huyo ni mzinifu. Wa kullu ainin zania, na kila jicho ni lenye kuzini, kila jicho ambalo litafuatilia uzuri wa mwanamke huyo basi inahesabika lenye kuzini, na mwanamke huyo atahesabika amezini. Mwanamke yoyote atakayejitia mafuta mazuri, manukato, pafyumu, harufu nzuri yoyote ile katika mafuta ambayo atakuwa na harufu nzuri kwake yeye, akapita mbele wanaume ili wapate harufu yake, huyo ni mzinifu. Na hilo jicho liloangalia kumwangalia mwanamke huyo na kumtamani na kupata harufu yake, zania, jicho hilo nalo pia ni lenye kuzini. Vile vile Mtume akasema kwenye matamshi mengine, ayyuma mraatin ta'attarat, mwanamke yoyote atakayejitia manukato, famarrat ala qaumin liyajidu minha rihaha, akapita kwa watu wanaume ili wapate kutoka kwake harufu yake nzuri, fahiya zania, mwanamke huyo anahesabika ni mwenye kuzini. Qala Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Albani amesema katika kitabu chake Jilbabul Mar'a al-Muslima, anasema inna khurujal mar'ati, hakika kutoka mwanamke min baitiha, nyumbani kwake, kutoka mwanamke nyumbani kwake, mutaattiratun mutazayyinatun, kutoka mwanamke nyumbani kwake, mutaattiratan, hali ya kuwa ni mwenye kujitia uturi, mutaattiratan, hali ya kuwa ni mwenye kujitia uturi, harufu nzuri, mutazayyinatan, hali ya kuwa ni mwenye kujipamba, amejipodoa, amejipara, amejitia urembo, ma makeup, mashado na mengineyo, kila kitu, makochokocho yote ameyamaliza mwilini kwake. Min kabairi dhunub, hilo ni katika madhambi makubwa. Walau adhina laha zawjuha, zingatia tanbihi, ijapo mumewe kamruhusu, hata mumewe akuruhusu bana kwamba hamna shida, wewe jitie tu mafuta mazuri utoke, usiende kuanukisha harufu mbaya mashoga zako huko, usitoke halikuwa unanuka kikwapa. Chukua uturi huu mke wangu, jipulizie kidogo, angalau wajue kwamba wewe umeolewa. Hata kama atakuruhusu mume huyo dayuth asiyekuwa na wivu na mkewe akakuruhusu, wewe ukimfuata katika amri hiyo, wewe unapata dhambi, unaingia kwenye makosa, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi Allah. Kwa walau adhina laha zawjuha, hata ikiwa mwanamke huyo ataruhusiwa na mumewe, ni haramu kutoka na mapambo, kutoka na harufu nzuri nje wakamsikia wanaume, ni haramu.
Bali kuna hadithi zimekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuia mpaka mwanamke kwenda msikitini, asiende msikitini ikiwa atatoka na manukato. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imetoka kwa Zainab Athaqafia, ni mke wa Abdullah ibn Mas'ud, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume, idha kharajat ihdakunna ila almasjidi, atakapotoka mmoja wenu nyinyi wanawake kuelekea msikitini, fala taqrabanna tiban, basi asiyakurubie mafuta mazuri. Idha kharajat ihdakunna ila almasjid, pinde atakapotoka mmoja wenu wanawake kuelekea msikitini, fala taqrabanna tiban, basi asikurubie mafuta mazuri kabisa. Umeamua kwenda msikitini, kwa maana unatoka nje ya nyumba yako, usiyakurubie manukato wala harufu nzuri. Hadithi hiyo ipo katika Sahihul Jamia, lakini vile vile katika Sahihu Muslim hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mraati, mwanamke yoyote, aswabat bukhuran, atakayegusa harufu nzuri, aswabat bukhuran, kwa lugha nyepesi nasema atakayejifukiza harufu nzuri, akaweka chetezo na ud au harufu yoyote akaitia kwenye moto pale, ukatoka moshi wenye harufu nzuri, akafukiza nguo zake, akajifukiza kwa harufu nzuri, fala tashhad ma'ana al-isha al-akhirah, asishuhudie, kwa maana asihudhurie pamoja na sisi swala ya Isha. Sababu wanawake wakati huo walikuwa wakitoka majumbani mwao wanaenda kuswali na Mtume swala ya Isha, swala za usiku wanahudhuria, swala za mchana hawaendi. Mtume akamkataza mwanamke ambaye amejifukiza harufu nzuri na amejitia manukato, fala tashhad ma'ana al-isha al-akhirah, mwanamke huyo asije akahudhuria swala ya Isha pamoja na sisi, abaki huko huko nyumbani. Kwa nini amzuilie kwenda kuswali? Kwa sababu ana harufu ambayo kusikika kwake nje na wanaume ni haramu na atahesabika yeye ni mzinifu. Pia Mtume akasema katika Sahih Bukhari, ayyuma mra'atin tatayyabat, mwanamke yoyote atakayejitia manukato, thumma kharajat ila almasjid, kisha akatoka kuelekea msikitini, mcha Mungu mwenyewe kajitia manukato, kamaliza kichupa, ajiona mcha Mungu kweli kweli, kisha anatoka sasa, aenda zake wapi? Msikitini. Mtume anasema la tuqbal laha salatun hatta taghtasil, haitokubaliwa kwake yeye swala mpaka akaoge muogo wa janaba, kama anavyoonyesha riwaya nyingine. Swaje zako msikitini kuswali, pengine swala ya Ijumaa au mmekuja muhadhara, pengine kuna swala itawakuta hapo, mtaswali kabisa baadhi yenu, muda wa kuwa umetoka na harufu nzuri nyumbani, hiyo swala haikubaliki. Mwanamke yoyote atakayejitia manukato akatoka nje ya nyumba yake kuelekea msikitini, lam tuqbal laha salatun hatta taghtasil, mpaka akaoge, aende akajisafishe, ile harufu iondoke, ndipo aruhusike kutoka. Kwa ni haramu kwa mwanamke wa Kiislamu kutoka hali ya kuwa ana tabarruji, ana mapambo, na katika jumla ya mapambo ni harufu nzuri. Tuendelea na kitabu, anasema wa maana alhadithi, na maana ya hadithi hii tuliyosoma, kullu ainin zaniya wal mar'atu idha ista'tarat famarrat bil majlisi fahiya zaniya. Maana ya hadithi hii anna kulla ainin tandhuru lilharami fahiya zaniyatun, hakika kila jicho ambalo litaangalia kwa haram, fahiya zaniya, basi jicho hilo ni lenye kuzini. Jicho ambalo litaangalia haramu, kumwangalia mwanamke aliyejipura na kujipara na kujiremba na kuifuatilia harufu yake, kavutiwa nayo, jicho hilo limeangalia haramu, hilo ni lenye kuzini. Bizina la ain, lakini kwa zinaa ya jicho, sio zinaa ile ya hakiki. Zinaa ya jicho, macho yana zinaa.
Kutazama. Walmar'atu, na mwanamke, idha sta'tarat liajli rijal, pindi atakapojitia manukato kwa ajili ya wanaume, faqad tasabbabat lizina laini, hakika amesababisha zinaa ya jicho, binadhari laha, kwa kule kuangaliwa yeye, min jihati rijal, kutokea upande wa wanaume. Kajitia manukato kakatiza pale, kila mmoja akageuza sura yake katika wanaume, wanakutazama, ni nani huyu? Wengine watatizika, isijekuwa ni jini huyu, maana harufu imehanikiza. Umeshapita lakini harufu yako imebaki mitaani huko, mpaka watu wasiwasi, takuwa jini yule bana, tusimfuate, harufu ni kubwa. Wanaume wakaghurika kwa sababu ya harufu yako. Faqad yatatawaru dhalika libadhi muqaddamati zina, na huenda likakuwa jambo hilo. Waqad yatatawaru dhalika, na huenda likakuwa jambo hilo, kwa maana likapea likawa kubwa jambo hilo, libadhi muqaddamati zina, kupelekea baadhi ya vyenye kuanzwa katika uzinifu. Na huenda hilo jambo la wewe kujitia mafuta mazuri, umejitia perfume, mara umejitia wanja, nikabu hauitaki, una kipini chako sijui kitu gani, wapita mbele za wanaume na wewe wajiona mwanamke sasa umekuwa. Huenda jambo hilo likapelekea baadhi ya vitu vyenye kuanzwa katika jambo zima la uzinifu, sababu wewe tayari ushasababisha, ushawaonyesha watu njia ya uzinifu. Hilo litapelekea kuanza vianzio na viashiria vya zinaa, kama vile ajitokeze mmoja wapo katika vidume ya kufuate, aanze kukusifu sasa, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, nimezunguka dunia yote sijamuona mrembo kama wewe, natatizika, sijui ni malaika au binadamu, hebu nijibu basi, wewe ni binadamu au malaika? Aanza maneno huyo, amfatafata mwanamke nyuma. Ta mwanamke akishambwa hivyo, hili bichwa lake linazidi, ajiona kweli mrembo, yeye ni malaika, ajua kama amezaliwa na mama, lakini yale maneno ajiona kweli yeye malaika kwa ule ujinga wake. Hizo ni mukaddamati zina, vitu vyenye kuanzwa katika zinaa, kuanza kusifiwa ukajiona kweli mimi mwanamke. Wengine niachie namba yako basi, na maneno mengi ya kukwambia, afanye ugumu ugumu, mwisho watu wa namba. Ah, hiyo hapo, lakini usinitafute usiku. Huo usiku ndio utakaotafutwa sasa. Viashirie hivyo nakwenda kwenye zina, au kugusana kuliko kwa haramu, akashikwa mkono, kusindikize kidogo, akashikwa mkono na yajiona mzuri, akubali. Au mwanamke mwenyewe katika vianzio vya zinaa huanza kuipamba ile sauti yake wakati anaongea na huyo mwanamume, ili amvutie katika jambo la haramu, amvutie kwenye biashara yake. Yeye yupo kazini, kunabidi alegeze sauti, aipambe ili afikie ile malengo yake. Haya yote husababishwa na wanawake kutembea pasi na stara ya kisheria. Hawataki niqab, wanatoka hali ya kuwa wananukia harufu nzuri, wanatoka wanavyotaka wao. Bali kuna baadhi ya miji utashangaa wewe, mwanamke anatoka nje vile alivyoamka, vile alivyolala, nguo alizolalia zile, atoka nje vile vile, huku anda kuchota maji huku, apate kuswaki, apate kuoga, anawe uso. Asambua toka hivyo ndo alivyoamka. Kama amelala na kanga yake ya kifua, atatoka na hiyo hiyo, aenda huko kwenye bomba la maji nje kabisa, au ni ndani, lakini kuna wapangaji wengine, kuna wapangaji wengine wa kiume wakubwa, wengine na familia zao, waume za watu. Hivyo anavyoamka ndivyo anavyotoka, nywele zimesimama hivi juu, shaghala baghala, macho yamejaa matongo, mashavu yamejaa madenda, ameshika mswaki wake na dawa yake ya Colgate sijui White Dent, viatu hana na kanga yake moja na ndoo yake, huyo atatafuta maji aingie chooni. Wakutana naye mwanamke kama huyo anuka mdomo kwenye foleni ya choo, vyoo vya kupangisha vile nyumba za wapangaji, wewe upo pale na yamekaa, akusalimia, mdomo wote utoa harufu mbaya. Wapo hao, sidhani kuwa ni katika nyinyi, lakini wapo mashoga zenu mwajua, si mnaishi nyumba za kupanga bana, mwawaona.
Wapo hao, mtu alivyolala ndivyo anavyotoka hivyo hivyo, haangalii kusi wala kaskazi, haangalii wanaume wala wanawake. Ndio maisha ya watu wengine, maisha ya unyama kabisa. Haifai kuishi na watu hao. Afu kajisifia yule ni shoga yangu yule, mimi na yeye pete na kidole, shoga huyu atakuharibu. Si watu wa kukaa nao karibu hao. Ad-darusu sadisa ashara, darasa ya 16. Kakosea namba hapa, sawa sawa ni kusema darasa ya 18. Ad-darusu thamina ashara, darasa ya 18. Na hiyo tuliotoka ilikuwa 17. Anasema idha kanatil mar'atu ma'a maharimiha, atakapokuwa mwanamke pamoja na maharimu wake, wale wanaume ambao hawafai kumuoa ndo maharimu wake. Atakapokuwa mwanamke pamoja na maharimu wake, fayajuzu, basi inajuzu antakshifa ma yadhharu fil ada, kufunua, kuweka wazi kile kinachodhihiri kikawaida. Inafaa akiwa na maharimu zake, inafaa yeye kuweka wazi, kukiacha wazi bila kukistiri kile ambacho kikawaida katika ada yetu huwa kinadhihiri. Karaqabati, kama vile shingo, washari, na nywele, walqadamaini, na miguu miwili, sehemu ya chini ya miguu ya nyayo. Inafaa kwa mwanamke kudhihirisha hayo, ikadhihiri shingo yake, zikaonekana nywele zake au miguu yake, vile ambavyo vinadhihiri kikawaida kwenye majumba yetu mwanamke akiwa ndani, lakini kwa sharti takapokuwa wapo wanaume ambao hawafai kumuoa yeye kwa hali yoyote, haifai kumuoa, awe ni kaka yake ambaye ni haramu kumuoa, au baba yake haramu kumuoa, au bamkwe wake, baba mkwe wako wewe mwanamke, itafaa kukuona sehemu ambazo kikawaida zinadhihiri, sio mgeni wa mpangaji mwenzangu. Upo jikoni wafanya pirika zako, mara kaja mgeni kamfata baba fulani, huyo baba fulani ni mpangaji mwenzenu kwenye nyumba, wewe upo hivyo hivyo tu umedhihirisha mapambo yako. Kwa nini? Nipo jikoni, nitajistiri vipi? Ni haramu, unatakiwa ujistiri. Lakini kwa katika maharim ambao hafai kukuoa, basi itafaa kudhihirisha yale ambayo kikawaida huwa yanaonekana kwa mwanamke. Ama siokuwa hao, haifai kudhihirisha mapambo yako na hivyo viungo. Ad-darsu tasi ashar,